Harmonize bado anaendelea kumake headline huko mtandaoni mara tu baada ya kukiri kummisi Kajala, lakini pia anathibitisha kwamba lile bango ambalo lilizua gumzo kweli kweli lililokuwa likionekana pale Kinondoni Manyanya lenye picha yake Harmonize pamoja na ex wake Kajala, ni yeye ndiye aliliandika kwa lengo la Kajala kutaka kuliona, lakini ni kuthibitisha namna fulani alivyo misi. Of course, watu wengi sana walifikiria kwamba ni kiki, lakini ameendelea kuandika na kuthibitisha kwamba sio kiki kwa wale ambao wanafikiria ni kiki ya video ya mtaji ambayo labda anatarajia kuitoa hivi karibuni, anasema kwamba sio kiki. Lakini hayo yote ni kwa nini anaendelea, watu wamejiuliza. Ukiachana na hayo bana, sasa hivi ameenda viral, amemuomba msamaha mtoto wake. Watu wanajiuliza kwamba aliyeomba msamaha hapa ni Paula, aliomba msamaha hapa ni Zuu, kwa sababu hajasema ni mtoto gani. Lakini kwa kuwa tayari alishaanza na stori za Kajala, and of course tunafahamu sababu ya yeye kuachana na Kajala ni Paula. Sasa anakuja kumwomba msamaha mtoto wake. Je, ni Zuu ambaye ni damu yake kama ambavyo alithibitishia yeye ama ni Paula? Lakini pia akaendelea kusema kwamba amemisi familia yake, anatamani irudi tena, na akaweka vi-emoji vya watu watatu, yani baba, mama pamoja na mtoto. Watu wengi sana wamechanganyikiwa, yani Harmonize amewapiga watu na kitu kizito, ama amechanganya akili za watu, watu wanawaza mpaka wanashindwa kuwaza tena. Kwa sababu hata ile ambayo alisema amemisi, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba amemisi nani sasa? Ni Brianna, ni Sara, ni Kajala. Lakini watu wakajipa majibu wenyewe kwamba kama kwenye bango amewekwa Kajala, basi bila shaka anazungumzia kwamba amemisi Kajala. Sasa hapa anapomuomba msamaha mtoto wake, je, ni mtoto gani? Ni Paula ama ni nani? We mwenyewe utakumbuka sababu ya yeye kuachana na Kajala ilisemekana kwamba ni kwamba yeye alikuwa anamhitaji pia kimapenzi mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. At the same time anamhitaji nani? Yuko kwenye mahusiano na mama yake, na huo muda anamhitaji yule Paula yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, hata kama yalikuwa hayajaanza, lakini ni watu ambao walikuwa na ukaribu kiasi cha kwamba mambo mengi sana yaliweza kutokea. Tukamuona namna ambavyo na issue ilipoanzia ni pale ambapo posti za Harmonize, I mean za Rayvanny pamoja na Paula zilivyovuja. Mama alipaniki kweli, akamsema sana Hamisa Mobetto kwamba ndiye aliyesababisha mambo kadha wa kadha yakatokea, lakini baadaye ikafahamika kwamba ni watu ambao kweli wanapendana, ni watu ambao wapo kweli kwenye mahusiano, wala si kwamba Hamisa Mobetto amehusika. Kwa hiyo hata ilivyokuja kutokea lile jambo la kwamba ati Harmonize anamhitaji Paula ambaye yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, Rayvanny lile jambo hakulichukulia kihivyo, unaona, akafikia stage akavujisha hadi zile chatting za Paula pamoja na Harmonize, mengi sana yakatokea. Kajala akaamua achie ngazi. Sasa yeye inakuwaje mimi nipo kwenye mahusiano na wewe afu at the same time unamhitaji tena binti yangu, mtoto wangu tena wa kumzaa? Hapana, hata kama anakupenda ngoja tu mambo mengine tuachane na haya mambo mengine yaendelee. Kwa kuanzia hapo ikabaki tu kuwa story, lakini story zao ama yani kwamba ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano bado haijapotea katika fikra za watu. Unapoliona tu jina la Harmonize ama unapomuona Harmonize ama unapomuona Kajala, ni lazima tu ufikirie mahusiano yao, kwa sababu ilikuwa stage fulani hivi ambayo yes, kila mmoja alitokea kuipenda, kwa sababu hata walipokuwa wakitoka walikuwa wanatoka pamoja. Yani hapa unamuona Paula, unamuona Brianna, kumradhi, unamuona Paula, unamuona Zuu ambaye ni mtoto wa Harmonize, unamuona pia na Kajala. Kwa hiyo tayari walishaunganisha familia kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na yeye, nimekukuta na mtoto wako, lakini pia hata mimi nina mtoto wangu. Kwa hiyo yule Kajala, Harmonize alikuwa anamchukulia Paula kama mtoto wake. Kwa kumbe kwa tafsiri nyingine hatukuwa tukijua kwamba anafikiria nini juu ya yule binti, kwa sababu ni binti mkubwa. Lakini huku Zuu ambaye ni mtoto wa Harmonize, Kajala alikuwa anamchukulia kama ni mtoto wake, na ndio maana hata Paula alikuwa anamchukua anambeba, na alikuwa anaonekana yuko happy kweli kweli. Na hata Kajala alivyokuwa akisafiri naye alikuwa na show ama na act as mama kabisa in duty na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hata hii posti kuhusu Msamaha kwa mtoto. Watu wanajiuliza kwamba je, ni mtoto gani ambaye ameombwa msamaha? Ngoja moja kwa moja nikupitishe kwenye hiki kitu ambacho amekiandika, then wewe mwenyewe utaniambia kwenye upande wa comment, je, ni Zuu aliyeombwa msamaha ama ni Paula? Huyu aliandika kwamba yes, nasoma sasa ujumbe ambazo alizishare ama aliendelea kuzishare Harmonize kupitia Insta story yake. Aliandika, so sorry my doctor, I'm gonna be stupid if I die today without saying this sorry for putting you in a very bad situation, special for your age. I feel so bad as a father wa mtoto wa kike. Pia I don't wanna go so deep. So I don't wanna go so deep to it cause so painful. Just know that I'm still proud of you. Keep making your mommy proud. Still remember, pale chapia kidogo alikosea kuandika M kwenye remember, kwa hiyo ikaandikwa remember, lakini anamaanisha kwamba still remember all good, good memories we've been together as a family. You've been calling Perps or daddy. I'm so proud of who you be. Come, I'm so proud of who you became. May God protect you. I'm so sorry. Kiingereza cha Harmonize bana, watu wengi sana wamekuwa wakikisema kwamba ni broken, kwa sababu hata kujaribu kukisoma hapa inachukua time, yani ina kufanya kufikirisha kwanza, yani sana kuweza kufikiria kwamba amezungumzia kitu gani ama amemaanisha kitu gani, lakini kiufupi tu hapa amemuomba msamaha mtoto wake ama amemuomba radhi kutokana na upumbavu ambao, yani kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Nakwambia atakuwa mpumbavu kama atakufa bila ama atatangulia mbele za haki bila kuomba msamaha, kwa sababu amemweka mtoto wake katika bad situation, katika hali mbaya, katika wakati mbaya, especially kwa umri wake huo mdogo, I mean. Kwa anasema kwamba anajisikia vibaya yeye kama baba wa mtoto wa kike, lakini pia amesema hahitaji kwenda deeply ama hahitaji kwenda ndani kabisa kwa sababu inaumiza, lakini anahitaji ajue kwamba anajivunia sana kuwa na yeye, lakini pia aendelee kumfanya mama yake pia ajivunie. Na akamwambia endelea kukumbuka zile moment zote nzuri ambazo tumekuwa tukishare pamoja kama familia. Ulikuwa ukiniita mimi baba. Kwa hiyo amejivunia kwa sana sana, lakini amemwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, lakini pia amemwomba msamaha. Haya, hakuishia hapo, akaandika God bring back my family please. Ameweka vimoji pale vya baba, mama pamoja na mtoto. Kwenye hii nyingine huku akaja akaandika there is no mtaje video, hey again this is personal, stop posting if you think it is promotion, you are killing me. Kwa hiyo hivyo. Kwa hapa amezungumzia hivyo kwa kumwomba msamaha mtoto wake, ambapo moja kwa moja ukiisoma hii na kuielewa vizuri, hapa hamzungumzii Paula kama vile ambavyo wengi sana wamefikiria kwamba anamzungumzia Paula, kwa sababu na hiyo yote watu wengi sana wameweka fikra za Paula kwa sababu tayari alishaanza story za Kajala, na huwezi ukamtaja Kajala bila kumgusia Paula, kwa sababu moja ya sababu ambazo wameachana ni kuhusiana na Paula. Kwa hiyo amemwomba msamaha mtoto wake ambaye ni Zuu, na namna ambavyo ameandika huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa, na kwa sasa hivi tusitarajie kumuona Harmonize akiwa na mtoto wake Zuu kama ambavyo tumezoea kuwaona wakiwa pamoja mara nyingi sana, mpaka yule mtoto akawa anaishi pale nyumbani kwa Harmonize. Kutokana na hiki ambacho amekiandika, kuna kitu kibaya ambacho amekifanya, na huenda mama yake mtoto ambaye ni Chantel amepatwa na hasira na kumchukua mtoto wake. Kwa hiyo ndo maana anamwambia kwamba hapa I still proud of you, lakini pia akamwambia kwamba hapa atakuwa mpumbavu kweli kama atafariki bila kuomba msamaha, kwa sababu amemweka katika wakati mbaya, especially kwa huu umri wake. Ni mtoto mdogo kweli huyu Zuu. Kwa hiyo anamwambia kwamba yeye kama baba anajisikia vibaya na ameshindwa kwenda ndani zaidi kwa sababu ni inamuumiza. Sasa ni kitu gani hiko ambacho anakizungumzia hapa? Anamwambia kumbuka zile moment nzuri ambazo tulikuwa pamoja kama familia. Ina maana sasa hivi hawako tena. Na siku za hivi karibuni utakumbuka kwenye show yake ambayo aliifanya, tulimuona alitoka usiku alienda klabu na nani na yule mtoto, japokuwa watu wengi sana hawakupenda vile ambao unatembeaje na huyo mtoto jamani kwenye maklabu usiku, kwa nini usingemwacha apumzike? Lakini hata usiku ule tuliweza tukumuona Chantel pia, kwa sababu ilikuwa ni issue ambayo pia alihitaji familia yake iweze kuwepo pale. Kwa hiyo Zuu alikuwepo na mama yake, lakini pia Harmonize alikuwa na mama yake mzazi pale, alikuwa na baba yake mzazi na issue nyingine kama hizo. Siku za hivi karibuni tukamwona ameachilia tena video zake akiwa anamvalisha mtoto wake. Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo ambavyo yalikuwa yanaonekana. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anafurahia kweli kuwa na mtoto wake mara kwa mara, lakini kutokana na hivi ambavyo ameviandika hapa kuomba msamaha kwa huyu mtoto, basi tujue kwamba sasa hivi hakuna maelewano mazuri kati ya Zuu pamoja na baba yake huyo Harmonize. Wengi sana wameanza kufikiria kwamba huenda ni vile vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba huenda mkataba umeisha. Sababu kuna kipindi kwenye Instagram page ya Zuu kuna vitu ambavyo vilibadilika, hata jina pia, hata ile biography pale kwamba ni mtoto wa Harmonize nini ilifutwa, ikawa tu imewekwa mtoto wa Chantel. Lakini pia hata bio jina la mtoto lilibadilika. Kwa hiyo wengi wakawa wanasema aisee, mkataba ushaisha. Ulikuwa ni mkataba wa mwaka, sasa hivi mwaka umeshaisha, kwa mtoto amerudi kwa mama yake, Harmonize yule si mtoto wake. Mtoto gani ambaye hata akiwa na baba afurahi kwamba huyu ni baba? Mtoto gani jamani? Kwa hiyo wengi sana walifikiria hivyo. Na hata baada ya kusema hiki ambacho kinadhihirisha kabisa kwa sasa hivi atakuwa mbali na mtoto wake, kwa sababu ameandika, kwa sababu ya vitu ambavyo ameviandika, wengi sana wanafikiria kwamba hii ni gia tu ya kutaka kututhibitishia kwamba hata kama tukimwona hayuko karibu na mtoto wake sasa hivi, basi tujue kwamba ni kuna tofauti kidogo, ila tu ni kwamba mkataba umeisha. Na vile vile anazidi kumwomba Mwenyezi Mungu a bring back familia yake, yani airudishe tena familia yake. Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye yupo kwenye hard time, maana ajikuta anawamisi watu wote kwa wakati mmoja. Anamiss Kajala, anamisi huyu mtoto wake, sijui vipi kuhusiana na Brianna huko tena. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Hapa guy bring back my family please. Watu wengi pia wamefikiria kwamba anaiomba ile familia irudi tena yake yeye Kajala pamoja na Paula. Lakini kwenye huu ujumbe hapa anamzungumzia mtoto wake kwamba still remember all good memories we been together as a family. Na hapa anasema kwamba irudishe tena familia yake. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, na anasema kwamba hii sio kiki ya mtaji video, ni personal. Kwa hiyo unaweza ukastop kabisa kuposti kama unahisi kwamba ni promotion, kwa sababu unazidi kumuumiza na mambo mengine kama hayo. Jamani, wengi sana wamekuwa hawamuelewi Harmonize kwa hivi vitu ambavyo anavifanya right now. Kila mmoja anafikiria huenda ni kiki, kila mmoja hamuelewi, yani hamuelewi, lakini ye mwenyewe ndo anajua ukweli ya hivi vitu vyote ambavyo anavifanya. Kama ni kweli amemiss Kajala, kama ni kweli amemwomba msamaha Zuu ama Paula, yeye mwenyewe anafahamu, lakini ujumbe ni direct kabisa kwenda kwa Zuu. Je, ni kitu gani ambacho amekifanya ambacho si cha kupendeza mpaka anamuomba radhi mtoto wake ambaye ni Zuu? Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Anatuambia sio kiki ya mtaje video kama vile ambavyo wengi tunafikiria. Je, ni kitu gani ambacho kimetokea? Endelea kubaki nasi, usisahau kulike na kushare na kucomment. Comment yako ni ya muhimu. Nimekwambia nawe pia ujaribu kupitia ujumbe vizuri kabisa na uniambie kwamba Mary hapana, huyu sio Zuu ni Paula. Ama Mary okay, uko right, huyu ni Zuu ambaye amemisiwa hapa. I mean, huyu ni Zuu ambaye ametajwa hapa kuombwa msamaha na sio Paula. Kwa achilia comment yako uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary.